Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
Ana. Oa. Bwana, nikuletee samaki wa aina gani? Unajua tunamaliza Sheikh, salamu alaykum.
Salama bwana.
Alhamdulillah. Karibu sana TBC2.
Asante.
Au sio bwana? Tumekuja kufunga mwaka hapa bwana sokoni.
Habari yako? Naam.
Nakuja kuwaonyesha vijana wenzangu ambao mimi nawaita wana. Kuna wana wako mtaani wanalalamika hamna ajira, hamna kazi.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa kuna wanangu wameamua kujiajiri wao wenyewe na wanaingiza fedha wao wenyewe.
Kabisa kabisa. Kabisa kabisa.
Changamoto zipo tu. Kila sehemu changamoto.
Changamoto hazikosekani kila sehemu ya kazi.
Na si ndio bwana?
Ni jambo la kawaida sana.
Kwa hiyo tunaangalia tu faida unaoipata.
Ndio.
Asubuhi mpaka jioni unaingiza shilingi ngapi? Hiyo hiyo tunasema alhamdulillah.
Hiyo ndio changamoto. Hiyo alhamdulillah, chochote ninachopata. Unajua mambo yenyewe haya, hali sio mzuri.
Lakini unaonaje hali ya biashara hapa kwa wanangu?
Biashara tunasema alhamdulillah, ila changamoto sasa imekuwa katika nauli.
Naam.
Biashara inabana sasa kwenye nauli. Unajua nauli kutoka kwenye mpaka 900. Sasa ishakuwa shilingi 2000 kutoka Mbagala mpaka kufika huko hali tete.
Noma sana.
Hapo ndo alafu mko kimya, kuna anasema hata mmoja kuhusiana na changamoto hiyo.
Ndio maana tumekuja hapa.
Kwa hiyo bwana, changamoto kubwa nauli. Nauli imekaa vibaya.
Ni kweli.
Maisha ya Tanzania magumu mno sasa hivi. Tuko hali tete.
Kabisa. Sawa.
Kwa hiyo uzingatie hilo.
Hilo tunalizingatia na haya ni maoni yenu, lakini kibiashara sasa huu mwaka huu umekaaje kwako? Umekunufaishaje na una furaha kiasi gani?
Kibiashara bwana, mwaka huu kwangu sio mzuri sana kwa sababu msingi ulikuwa kunjunga njunga.
Ni kweli.
Tia maji tia maji, si unajua?
Na tumeumaliza hivyo hivyo tia maji tia maji.
Alhamdulillah tumepatia, tumekosea, tunajipanga tena mwakani inshallah.
Au sio bwana? Basi neno lolote unaweza kuambia wanangu hapa ambao wanaangalia TBC2, busara zako.
Mimi la kuambia wafunge mkanda, wakaze buti. Kazi ngumu, maisha magumu, lakini ndio hivyo tena. Inabidi wapambane, tusonge mbele kutoka hapa kwenda mbele. Na kila kitu Mwenyezi Mungu ndio kila kitu anaweza kutuwezesha sisi kutoka hapa kwenda sehemu nyingine inshallah.
Maalim unaitwa Sheikh nani?
Mimi naitwa Hemedi Abdurrahmani, jina lingine Maji Baridi.
Maji Baridi.
Maji Baridi kutoka Mbande.
Maji Baridi kutoka Mbagala Mbande.
Naam, naam, naam.
Bwana, inabidi nije nioe kule Sheikh.
Wapo wengi sana.
Kweli Sheikh?
Kabisa kabisa kabisa, mashallah.
Na wewe ndio utahusika pale ujue.
Takuwa mshenga wako Sheikh. Asante Sheikh wangu.
Alhamdulillah. Bwana Maji Baridi anakuambia tukaze mkanda tupambane. Na hii ndio sehemu ya mapambano sasa. Ukisikia kupambana, Msiri na Wana inakuleta sehemu yenye mapambano. Kama jinsi unavyoona wanangu kibao wanapambana, au sio? Oa mzee nakuaje? Kama kawa, fresh kabisa. Bwana, hii hapa ni TBC2. Bwana, tuko soko la kimataifa kabisa. Niko napiga story na wanangu, tuko naangalia namna gani wanangu ambapo wana make dough, au sio bana? Hawana muda wa kulaumu, hawana muda wa kuanza kusema si nani nani nani, ingawa nauli sasa hivi imekuwa ni changamoto, au sio? Lakini haitusababishi sisi tusije katika maeneo maalum, maeneo ya kupambana, maeneo ya kutafuta mkwanja, au sio bana? Kama jinsi unavyoona, au sio? Bana, inakuwaje? Oi. Kama kawa. Full kabisa. Bana, hii hapa ni TBC2, Msiri na Wana kijanja zaidi au vipi? Wana ni mchongo na michongo ndo kama jinsi unavyoiona. Tunakuleta kwenye fursa tofauti tofauti, wanangu wakiwa wanachuuza. Oya, kumbe dagaa ndo zinatolewa hivi. Oi, inakuwaje baba? Kama kawa, nisho vipi?
Niambie kama kawa mambo fresh.
Kumbe dagaa ndo wanafanywa hivi.
Kama kawa.
Bana, kumbe wana wapiga mchongo huko eh. Kwa kufanya kitu kama vile hichi hapo inakuwa ni shilingi ngapi labda?
Shilingi 1000. Shilingi 1000.
1000 kufanya hivyo, si ndio? Alafu kikijaa hicho, si ndio?
Kiki yake pale ndoo moja ni shilingi 1000.
Sasa uko smart hivyo unaweza kufanya hivyo, unanipanga na unanipanga.
Ah? Naweza nikafanya. Kwa nini sifanye kutokana si kazi kama kazi nyingine?
Yaani wewe unafanyaga hivyo au ndo coordinator hapa?
Mimi hapa hizi shughuli sio za kwangu mimi, hapa na shughuli zangu nyingine tofauti na hizi.
Shughuli gani mwanetu?
Mimi ni kazi yangu kwenda kuvua kuleta hapa, ndio jamaa ndio kazi yao wanafanya hivi.
Mvuvi. Oya mwanangu eh. Oya, wakuitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Zila.
Azira, Azira.
Zila.
Zila. Oya, Zila ninaye huku, Zila ninaye kwa wanangu wa TBC. Niko na mwanangu Zila, tuuze kule kwanza mwanangu Zila, tuangalie TV kule pale, au sio bana? Yes. Bana Zila, kwanza mchongo wa uvuvi. Wewe umepata pataje skills katika mchongo wa uvuvi?
Mimi hapa katika mchongo wa uvuvi na mimi nimeanza kitambo toka mwaka 1995 hivi nipo katika shughuli hizi.
Na ulianza lini? Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa hivi nini ndio tunaendelea na kazi zetu za uvuvi kama kawa kama kawaida, haina shida, maisha yanaenda kama maisha mengine, kazi kama kazi nyingine, au sio bwana?
Nani aliyekufundisha? Ulienda chuo gani sasa huko?
Mimi chuoni nilikwenda zangu Mbegani Fisheries.
Okay. Kwa hiyo ina maana wewe uko professional, yani by professional kabisa.
Yani wenyewe wanasema kiwinji winji.
Winji winji mwanetu, au sio mwanangu?
Yes.
Piga mbanga fresh na maisha yameenda, au sio?
Maisha yanaenda kama kawaida.
Na hii issue imekufaidisha mambo mengi, si ndio mwanangu?
Ni mambo mengi unajua tena, sometime yes, sometime unaona unaweza sometime ukaenda na magani vipi ukarudi hapo, mambo mengine akawa sio kivile, lakini maisha yanaenda kama maisha mengine.
Twende kwa huku basi, twende kupiga samaki wa Tanzania nataka walione. Sasa basi.
Wewe nenda naye tu ukapiga naye picha.
Wewe twende sasa, ndio bado tunaendelea kuongea.
Yule hana shida, yule anapata na pale, ukaenda naye kwa sababu hivi vitu vingine hapo huwezi kuvifanya namna gani vipi. Vitu kama vile pale unaenda pale wewe mzee unasimamisha, unapiga naye swaga kama kawaida nini?
Au sio?
Mzee nini?
Lakini anyway turudi sasa kwenye swali la msingi zaidi. Kuna mwana yupo mtaani sasa hivi naye anapenda dream yake ni kwa mvuvi, au sio bana?
Ndio.
Unamshauri nini na unaweza kumpa mchongo gani na connection gani ili na
Mimi ushauri wangu naompa asije akafanya hii kazi. Asije akafanya hii kazi.
Unasema?
Asije akafanya hii kazi.
Kwa nini?
Hii kazi asije akasubutu kuja kufanya.
Wewe bwana upo.
Mimi nipo kutokana hivi ni mazingira kwa nimesha nini namna gani, lakini namshauri kama ipo kitaa anategemea kuja kufanya shughuli kama hizi asisubutu kuja.
Kwa nini sasa? Kwa nini mwanetu, kwa nini unataka kutupa mchongo na wakati wa huko hapa nyinyi hawa ndio walewana mnafanya nao kazi, akwambia hii ofisi mieyusho, hii kazi bora kuacha, si nini ubosi wa four. Alafu unajilimbwasa unamtukana bosi, unaacha kazi, yeye bado yupo.
Nimekuambia vipi? Kama yupo katika msingi wa maisha yake wengine yote afanye shughuli nyingine, asije kufanya kazi huyu.
Kwa nini sasa? Hebu tupe sababu.
Ni changamoto zake ni nyingi sana.
Tupe sababu, mwanaume sasa mambo na changamoto.
Ya pamoja na hayo, lakini changamoto ni nyingi mno.
Tutajie sasa tatu nne, hii ni darasa kwa wanetu, au sio?
Ya hivi vitu vingineo hata kama utaamua kuviamua kuvisema, sometime hata katika tukisha kuangaliwa sometime tunaonekana bwana ni mkandiaji sana, 1 2 3. Unajua sometime hayapo.
Maoni yako, hayo ni maoni yako.
Ni maoni yangu mimi kama mimi, hata kama ni wewe nakwambia vipi?
Sasa hata kama akisema ndio au sio.
Maoni yangu mimi kama mimi, na wewe maoni yako nakupa mimi kama wewe. Hii ni kazi usije ukasubutu kuja kuifanya.
Hebu nipe changamoto tatu tu ambazo fasta fasta.
Changamoto tatu. Ya kwanza, hizi kazi zenyewe kwanza zimekuwa sio sawa, eh?
Kwa nini sasa sio?
Kwa sababu hizi sometime unaweza ukatoka hapa kwenda zenu huko mnapokwenda, mkaja zenu hapa sometime 1 2 3, mkaja hapa mnaweza mkaja hapa mkauza samaki baadaye mkaja mkapata shoti 1 2 3. Kwa maana hiyo tajiri mwenyewe kwa kuangalia ni nyinyi wala nini, kwa anajiangalia yeye kama ni yeye sometime zile gharama zilizokuwepo zote kwa mnagharamiwa ni nyinyi wenyewe, kwa sababu nyinyi ndio mnaonekana nyinyi ndio mmekwenda kupata hasara. Sawa, eh? Kwa maana hiyo hizi issue nyingine sometime sio nzuri sana. Yeah.
Basi sawa mwanangu, au sio mwanangu Zizi kashasema hii kazi usifanye.
Haina noma.
Godzilla, au sio bana? Anakwambia hizi shughuli usifanye. Kama kawa. Fresh. Baba. Nisho vipi?
Kama kama mwanangu.
Kama kawa. Hii hapa ni TBC2 mwanangu, au vipi?
Ile ile. Ya tupo live au sio?
Ujanja kabisa, au sio mwanangu? Chama la wana, ila hapa kipindi kinaitwa Msiri na Wana, na nyinyi ndio wana wenyewe, au sio mwanangu?
Kama unavyojua.
Tunamaliza mwaka alafu kicheki sasa Mababiloni ndio hapa wanapambana.
Ndo kama sisi tunapambana.
Yaani usela sasa hivi wameingia zao front.
Oa. Kama unavyojua ni mwanangu hapo wenyewe. Ula msamba mbele ya miaka mingi hatuja ufilimba ulembe, ila leo tuna ufilimba.
Ndio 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 ndio, nakubali.
Uyaibona ngoma inaga kandi ya bakfulu baseta kunjani mani. Kama unavyojua.
Sasa mwanangu tusogee hivi, wewe sasa ndio mwana mwenyewe.
Oa, naenda kuchukua hela yangu nakuja.
Unaenda kuchukua hela yako. Wewe lazima tuzingatie maokoto.
Nakuja. Ngoja nakuja. Oa.
Baba unasemaje baba?
Na
Twende na maisha yetu.
Nazingatia maokoto mwanangu.
Niambie mzee mwenzangu, mimi nitakujibu wewe.
Fresh inakuaje?
Gudi gudi baba.
Kama kawa.
Yaani hakuna ng'anya.
Wewe unaitwa nani mwanetu?
Mimi naitwa Isa Abdalla, yani baba mzazi.
Isa baba mzazi.
Ndo mimi mwenyewe mwanangu, mzee wa Yanga damu eh.
Oya Dijalo, Dijalo, baba mzazi mwingine huyu hapa.
Hebu niambie, ndo mimi hapa Dijalo Walungu mwanangu. Huyo Dijalo mwenyewe swaiba wangu.
Sawa, au sio bwana?
Unasemaje mwanangu?
Nakubali mwanangu. Eh bwana, sisi TBC2 tupo hapa maskani au vipi bwana?
Naam.
Tumekuja kucheki chimbo la fursa la wanetu, namna gani ambavyo wanafanya wanaingiza fedha au sio bwana?
Tupo wanangu. Hakuna ng'anya yani.
Yeah, serikali pia wanaona wana support mitikasi kama hii kwa wanetu au sio mwanangu?
Gudi gudi.
Wewe uko mwaka wangapi hapa?
Hapa Dar es Salaam tangia 98 hadi leo niko hapa.
Oa, nilikwambia nimeenda kuchukua maokoto.
Maokoto.
Au sio?
Maokoto ndo haya hapa sasa.
Mwanetu kashazingatia.
Si unajua inabidi uzingatie maokoto.
Mwanetu kashazingatia. Mwanetu kashazingatia.
Maokoto ni muhimu, si unajua? Naomba hela yangu bosi, nimemfuata bosi, bosi kanipa hela yangu hii hapa naitia kiundoni.
Au sio? Oyo.
Kama unavyojua mwanangu.
Hii ndio maana halisi ya mwana kuwa na mchongo, au sio mwanangu? Mwanangu kwanza unaitwa nani? Hem, shika kwanza mic kwanza mwanangu.
Yeah.
Shika kwanza mic.
Oh guys, I'm Mleno Zanku from Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kama mtu hujanifollow TikTok, ni follow jina langu official Mleno Zanku _26.
Au sio bana?
Yeah, from here here, from there there.
Au sio mwanangu? Huko mwaka wangapi hapa mwanangu?
Tunaua tunawakilisha. Hapa beach kitambo, beach kitambo sana, na miaka kama 15 nipo hapa.
15. Wewe
Tangia nilivyokuwa chali hadi sasa hivi niko beach.
hata sasa bado chalii mwanangu sema.
Chali, sema mchawi ndevu, ningekuwa na ndevu kama zako ningekuwa blaza. Sema nini? Kama unavyojua.
Yes. Nani aliyekupa mchongo wa kuja hapa mwanangu?
Da mchongo, yani kutoka na mchongo sababu mimi nakaa hapa hapa.
Hata kama unatembea au sasa tunaangalia angalia hata mazingira mengine.
Mazingira.
Poa.
So mwanangu umesikia, mimi nakaa hapa hapa.
Baridi mwanetu.
Sikai mbali sana.
Haina noma.
Nakaa round ya hii hapa hapo feri nyuma. Kwa hiyo familia zetu wengi sana wanafanya kazi za huku. Kwa hiyo hata dogo janja yani yanki ukizaliwa, kwa hiyo yani unafuata nyendo za nani?
Okay. Za wazee, yeah, Mike say ile.
Wazazi, wazee. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo mimi nipo benchi hapa sisi since day one.
Au sio? Na una enjoy
Tunawakilisha. Tuna enjoy maisha ndo kama hivyo.
hii kazi unaipenda na una enjoy.
Sana kutoka moyoni kama hivyo nimekuonyesha maokoto mwanangu. Maokoto si unajua tunazingatiwa.
Au sio mwanangu?
Kama unavyojua tunawakilisha.
Au sio bana? Basi haina noma mwanangu, haina noma, haina noma.
Tupo live, tupo live, tupo live. Oya.
Au sio mwanangu? Nakubali mwanangu. Kwa hiyo mwanangu, wewe kwa siku unaweza kukunja faida ya shilingi ngapi?
Kwa siku si unajua kazi zenyewe ndio hivi hazitabiriki, ndio hivyo hivyo tunachopata 3000 bukujelo tunalizika tunachopata, tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Au sio bana?
Kama unavyojua tunawakilisha.
Au sio bana? Okay, poa.
Tupo live.
Poa. Sasa kitu cha mwisho ambacho nataka nikuulize, kuna wanetu wengine hapa hapa Kigamboni, au sio bana? Hapa maeneo ya Posta, watoto wa Sinza, au sio bana?
Yes, yes. Yeah. Yeah.
Hawataki kuja kuchukua hata mazaga au kwenda kutembeza mtaani wakiona kwamba ile brother nini.
Sikia mwanangu nikwambie kitu kimoja. Unajua life linatofautiana. Alafu sisi ni watoto wa Uswahilini.
Yeah.
Kwa hiyo wa Ukombezi sio Masaki wapi au ni Ushuani. Huwezi kutufanisha na watu kama sisi.
Ni kweli.
Sisi tumezalia katika mazingira ya Uswahilini. Maisha yetu magumu, kwa hiyo tunapambana tupate chochote kitu.
Magumu.
Kwa hiyo hao mtu kaamka asubuhi anakuta chai, anakuta nini, kwa hiyo dakika za mwisho hawezi kuja huko ataona dharau.
Kweli.
Ila sisi mimi unaniona niko hivi ovyo, ukinikuta juu huko unanishangaa mwanangu.
Kweli nakubali.
Yaani nimewaka kinyamwezi mikato ile ile.
Ndio ujanja huu hapo, ndio ujanja huu hapo mwanangu.
Tunawakilisha. Oh, usafiri hapo mwanangu. Sasa mimi nahisi nimemaliza. Hivyo hapo mwanangu, msahau kutufollow Instagram @TBC2 live. Tupo live TBC2 tunawakilisha ya Msiri na Wana, tunawakilisha TBC2.
Msiri na wana ndio hii hapa.
Ni follow on my account Mleno Zanku _26.
Haina noma Mleno.
Tunawakilisha.
Umetisha sana mwanangu. Mimi bado nakiendeleza hapa, au sio bwana? Eh bwana, mimi nakuleta eneo ambalo wewe huzanii. Mame Nzila. Mimi naendelea kupiga story na wanangu, au sio bana? Nataka kuonyesha kwamba ubrazameni bwana yawe ishie kwenye mavazi tu. Kama kawa. Oya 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 oya, familia. Familia, oya njoni basi mwanangu, njoni njoni tufunge funge. Tufunge funge show, au sio bwana?
Sure.
Eh bwana, nakuaje?
Kama kawa mzee.
Kama dawa.
Ile ile
Show inaitwa Msiri na Wana. Msiri na what?
Msiri na Wana.
Msiri na what?
Msiri na Wana.
Msiri na what?
Msiri na Wana.
Eh bwana, tunatokea TBC2 na nyie ndo wana wenyewe, au sio mwanangu?
Yeah.
Lazima tu appreciate harakati wanazozifanya.
Ndio.
Umeona mbavu hii hapa six pack kabisa fresh, imeacha ublazameni, imekuja zake kupiga mchongo.
Kabisa.
Mwanangu huyu hapo unaona ameacha ublazameni, kashika zake kapu, kaja kupiga michongo, au sio mwanangu?
Yeah. Kabisa.
Hawa wote mwanangu wanatafuta kesho yao iwe fresh. Serikali ya mama ipo kwa ajili ya kuwasupport, au sio bwana?
Kabisa kabisa mzee.
Mataasisi hapo kwa ajili ya kuwasupport, au sio bwana?
Sure. Yeah.
Sasa unasubiri nini maskani? Wasikilize wanangu, shika kwanza mic mwanangu.
Yeah.
Shika mic, njoo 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 twende.
Oya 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 oya, vipi wana? Oya, hii ni kwa wale wote ambao wapende kujishughulisha mwamboi.
Yeah.
Njooni tupige kazi kivyovyote, ni harakati harakati. So unajua na usichague kazi mzee.
Yeno.
So unanicheki mimi jinsi nilivyo.
Yeah.
Kawaida tu, lakini kwamba napambana. Hizi nguo za kazi ila nikichange mwanangu nakataa. Unaweza kusema bonge la bisho, ila mwanangu tupambane ndio kitu kikubwa mzee.
Yeah. Pambana. Au sio bwana?
Yeah.
Kazi yako una enjoy nayo, lakini
Kazi yangu mimi na enjoy nayo mwanangu, maokoto kama wote na unga fresh.
unaipenda kazi yako au kwa sababu ile namna gani umeamua kuja huku?
Kazi yangu hamna mwanangu, kazi yangu mimi na enjoy na maokoto, nashukuru Mungu, ni 2000, 3000, 5000, 7000, 15,000 nimekosa 18.
Acha. Yaani kwa siku kabisa unafunga na shilingi ngapi?
Fresh. Yaani kwa siku mwanangu hali ngumu, basi shilingi 12 kawaida. Na sio kwa siku kwamba mpaka jioni. Yaani hapa yenyewe ninavyokuambia, hapa nishajielewa.
Ushajielewa.
Yaani maokoto nishajielewa fresh, yani fresh, sio unajua.
Fresh kabisa. Kwa kizinga kipato kwa wanetu.
Ah, bali kizinga kipate kwa.
Makini sana mzee.
Au sio? Safi sana.
Yeah.
Lakini pamoja kwamba una uwezo wa kupata shilingi 15,000 20,000 kwa siku, mimi natamani ni baada ya mwaka nije nikukute mwanangu.
Ndio.
Kwanza unaitwa nani?
Mimi naitwa kama mzungu.
Kama mzungu.
Yeah, mimi naitwa kama mzungu. Yeah.
Kama mzungu natamani na umiliki boti yako, au sio bana?
Sure, sure.
Umiliki kijio chako nini fresh au vipi, maisha yaende, si ndio bana?
Yeah. Ndio mzee baba.
Sasa unafanyaje ili kuhakikisha unakamilisha hizo ndoto zako?
Yeah, kwa kawaida kuna vitu fulani ambavyo tumejimaintain sisi wenyewe. Yaani kuna vitu fulani ambavyo tumejimaintain sisi wenyewe.
Yeah.
Tuna kikundi ambacho wenyewe tumejikubali. Unajua tuna kikundi cha watu 10 ambao tumejikubali, na katika iko ndani ya kikundi cha watu 10 tuliojikubali tunajiwekea kwa kila siku shilingi 2000 mbili, sawa.
Au sio bana?
Ina maana baada ya siku 5 wewe unakuwa umeweka shilingi 10,000, sawa. Ndani ya watu 10 maana tuna kitu kama 100 kama sikosei. Si ndio?
Yeah, yuko sawa, yuko sawa.
Kwa hiyo ndani ya watu kadhaa ambao tunajiwekea, kwa hiyo tunatoana ni. Leo mwanangu chukua wewe, kesho chukua wewe, si unajua zile.
Anawawekea nani hizo hela baada ya kule?
Kuna mshikaji ambaye anatuwekea wenyewe tumemwamini.
Oya, kama mzungu mnapigwa.
Oa, bichi kitambo.
Kama mzungu mnapigwa.
Tunapigwa.
Nisikilize mimi.
Tupigwe.
Nawaambia kabisa hela usimwamini mtu, hela upeleka benki tu. Nakuelekeza.
Kwa hiyo naomba nisifie sife ni si ndio?
Mimi nakuelekeza kweli. Yani mwanangu mtu anaweza akafiwa ghafla, utafanyaje?
Ana mafikiri zaidi ya mtu mwingine.
Au unasemaje wanangu?
Na sio uongo.
Mtu anaweza akafiwa ghafla.
Unajua umesikia?
Ndio maana mimi naogopa siku zote.
Hiyo Mungu mwenyewe ndo anajua.
Naogopa siku zote kuweka hela kwa mtu.
Hiyo Mungu anajua mwenyewe.
Au sio?
Umeona
Inaweza katokea bahati mbaya mtu akafiwa, afu mwisho wa mchezo ikawaje sasa?
Hamna,
Umeshanielewa?
Mtaenda kumdai maiti?
italipwa tu,
Italipwaje sasa wewe utaenda kudai wewe
Ah,
hiyo
umefiwa na
italipwaje sasa?
hela italipwa.
mama yako? Wewe umefiwa na mama yako, mimi nitakuja kudai vipi?
Wewe utalipaje?
Sawa,
Unaweza kwenda kudai hela
Oya, kama
Oa,
maiti?
mzungu subiria, subiria wanangu tuongee, au sio mwanangu?
sure, sure.
Ndio.
Kama mzungu wewe una shida kama na box 5.
Nipange mwanangu. Yeah. Ndio.
Kwa lugha nyepesi nyie mnacheza michezo, au sio bana?
Sawa sawa, ndio sure.
Wewe unapokea box 5 kesho, ushaipigia plan, si unajua hela kabla hujaipata ushaitumia kichwani.
Yeah. Ndio.
Umeona, unajua
Ndio, sure, target lazima uweke malengo.
Ah, hilo nalo neno.
target au vipi?
Twende, ndio.
Alafu asubuhi mwanangu nakutana kwamba mwanao unaona kama juzi imetokea ajali ile wapi huko mafuriko ile namna gani, au sio mwanangu?
Ndio. Nani hapa?
Yani unathibitisha kabisa mwanao kwamba yamemkuta, na wewe jiwe box 5 unaziita
Kwa wewe si unajua zile amemkuta unazihitaji.
Unazihitaji. Wewe utafanyaje?
Sikia, unajua hiyo show ambayo unaizungumzia ipo lili sana, yani ipo uhalisia, sababu kwamba kuna mshikaji hapa asha kutokea hapa hapa sokoni feri, sawa, akapatwa na ajali, sawa. Lakini baada ya kupatwa na ajali kuna watu ambao alikuwa na kawaida ya kutoa mikopo yani, kwa yeye mwenyewe binafsi, sawa, alijitolea, lakini baada ya kumkuta yale matatizo hizi sana, jamaa akastendia yale matatizo, kuna mtu ame appreciate akasimamia ule utaratibu wote,
Watu naomba samaki tupige nao picha tuendelee lakini.
akasimamia ule utaratibu wote, sawa. Kweli akawa wana kipaza jamani, kuna mtu fulani fulani alikuwa anatoa
Ili nafunga nalo kipindi hili.
Huyo tunafunga nalo kipindi cha
Oh, hapa mna ubrazameni tunashika. Lete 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 lete.
Yes.
Tuendelee mwanangu
alikuwa anatoa mikopo kwa watu, lakini wale watu baada ya kupata ule tatizo kikapita kipaza, wakatangaza jamani, kwa wale wote ambao alikuwa jamaa huyu muuza samaki alikuwa anawakopesha, basi apewe, warudishe hela zao kwa utaratibu.
Ndio, twende.
Na kweli yaani feri tunaishi kwa kuaminiana sana.
Mimi nachotaka kukuambia kitu kimoja, sehemu zote kuna uaminifu, au sio mwanangu?
Yeah.
Msiri na Wana ipo kwa ajili ya kutoa mchongo kwa ndio kipindi chetu, au sio mwanangu?
Msiri na Wana. Sawa sawa, Ndio.
Ipo kwa ajili ya sisi wana, tuamshane na tuelekezane.
Yeah. Yeah.
Hii mambo ya kumpa mtu hela akushikie, mambo ya kizamani. Sasa hivi kuna mabenki, au sio?
Kabisa. Yeah.
Hicho hicho kikundi chenu tunakusanya hela tunapeleka benki. Au vipi?
Au vipi?
Sio kwamba wewe kakae nazo, Yaani kwamba mko sawa, lakini hizo hela mnazozikusanya tunabidi tunaziweka benki, tunajua tuna akaunti yetu.
Akae nazo mtu ndio. Yeah. Ndio.
Huko huko benki pia wanaweza wakawapeni mikopo.
Hilo nalo neno ujue.
Umeshanielewa?
Hilo lipo, hilo halisia, hilo lipo tunajua.
Kiuhalisia
Hilo
Nalo neno.
kwa sababu tusigombane hela bwana, tujue
tunajua.
Tusigombane.
kama mzungu nitakufanya ukawa kama mweusi vile, sababu hela yangu, au sio mwanangu?
Amini mzee kabisa.
Umeshanielewa? Bwana, kama mzungu wanangu, kipindi chetu Msiri na Wana, kipindi cha
Yeah. Yeah.
Yeah.
maokoto, tunakuja kuwapa tagi wana ambao wajitafuta,
Ndio. Sawa sawa.
Kumbe ndio kipindi cha maokoto.
au vipi?
Yeah.
Kipindi cha
Oya boy, oya.
Ndio, tuendelee.
maokoto ndio.
Jaki umeme hapa kama kawaida unajua. Bwana hiyo samaki huyo yani hiyo ukale supu na mama huyo. Mama watoto au sio?
Mtoto wa Kichaga anaweza kupika huyu.
Mama Kachaba yani huko ukale supu huyo.
Kizi kakutunuku tu.
Oa Msiri na Wana.
Wewe sio
Au sio mwanangu mwenyewe?
Oa.
kweli.
Kama kawaida bwana tu mwenyewe bwana.
Oya, nimepewa zawadi mwanangu hii hapa, lakini mimi naipeleka TBC2 hii hapa. Au vipi?
Sawa sawa.
Nimetoka Kigamboni, mimi ni wapi hapa? Kivukoni feli kabisa, au sio bwana? Nimepewa zawadi hii hapa.
Sokoni.
Umeona? Hivi samaki kama wanauza shilingi ngapi? Njoo mwanangu, njoo.
Kali
Njoo
Njoo mzee baba.
usiogope, kama tunambeba kabisa tunampeleka sokoni kule.
tupe madeni. Samaki kama wanauza shilingi ngapi?
Huyu hapa huyu.
Huyu hapo anauzwa 140.
140.
140,000.
140,000.
Au sio mwanangu?
Upepo mwingi sana, samaki baharini hazipo.
Ndio.
Okay.
Sure.
Na wewe ndio umemvua ama unakuja kula nguo?
Mimi ndo nimemvua
Ndo mvua na yeye huyu ndo baharia huyo.
Ah.
Yaani baharia kusema ile.
wa ile ile mwana.
Noma sana mwanangu.
Yaani hapa na mitungi wako atakaenda kuuza.
Nakubali. Mpe mic, mshikishe mic, mshikishe mic kama mzungu.
Shika bweze.
Kizazi sana kizazi.
Au sio? Unaitwa bahari ya nani sasa wewe?
Shika bweze.
Huwa mimi naitwa Wizi.
Unaitwa Wizi.
Yeah.
Yaani Wizi Mnyamwezi kabisa, alafu anapiga michakato yake ya kuvua samaki.
Ile sana, yani kama kawaida.
Si ndio mwanangu? Wizi, nataka tujue experience ya wewe kuwa baharia mpaka kufikia hatua unavua samaki mkubwa kama huyo, alafu blazameni kabisa Mnyamwezi.
Yaani kitu chochote kinatakiwa kwanza, unatakiwa ufanye kweli kwa kweli, afu ndio ile fresh yani. Nilianza kama utani nikaweza baadaye.
Sure.
Au sio?
Ila baada ya wauni kuni bless au unaweza, mimi nikaweza, mwisho wa siku mimi nikawa baharia, nimechukua mali baharini naleta juu sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Au sio? Sasa hii issue unaifanya ni wewe binafsi ama uko chini ya mtu?
Abi issue nafanya mwenyewe binafsi.
Unaifanya wewe mwenyewe binafsi.
Yeah.
Kwa hiyo maokoto yanazingatiwa kama kawaida.
Kama naleta juu sasa hivi.
Baadaye bebe zetu tunazichukua kama kawaida, au sio mwanangu hivi?
Ile ile.
Ah, unatutambia yani.
Ndio hivyo mwanetu.
Basi bonga na wanetu basi, kama kuna namna gani ambao unaweza kuwapa njia, na wewe lazima utoe mchongo kama mzungu hapa naye atamani siku moja awe baharia.
Oya, wao ni issue kukaa, yani issue kukaza tu.
Consistency pia.
Tukishakaza wanangu ile fresh tunaweza.
Au sio?
Issue kupambana, kutafuta maokoto kwa jasho letu wenyewe.
Au sio bana? Haina noma. Basi haina noma.
Baridi baridi.
Na kama kuna jamaa yoyote mtaani anataka kuwa baharia, umeona unamshauri vipi? Au unampa mchongo gani? Kwa sababu Mungu ashakupa kipawa hicho na wewe uwape viumbe wake.
Ashuke tu pwani, akutane na wadau ambao wameshatangulia pwani,
Vipi?
Yeah.
akutane nao muelekeze mazingira, kuliko kukaa juu na kusubiria watu watafute hela afu wewe uje kuwakaba inakuwa miausho.
Yeah, sure.
Hilo nalo mimi nakusupport.
Shuka pwani, njoo ujaribu mazingira ile fresh yani.
Au sio bwanangu?
Kama kawaida.
Kwa mazingira ndo kama haya.
Basi haina noma mwanangu. Bana, naomba mimi nifunge kipindi na samaki langu ila hapa.
Baridi baridi. Kizazi.
Bana, mimi naitwa Msiri Brain Brain au vipi bwana, natokea TBC2 Mikocheni kabisa. Leo nimekuja hapa, au sio bana, kuja kucheki wanangu wakipiga mbanga zao za uvuvi kama vile hizi hapa, wameamua kujiajiri wao wenyewe. Soko la kimataifa mama kashalitengeneza na serikali imefanya kama vile ambavyo mnavyoona, au sio? Wewe kijana ambao uko mtaani, mama, swala kukanga dagala, kuuza dagala, kuuza samaki sio la kina mama. Sio kwamba umefeli maisha ndio ukafanye kitu kama hicho. Wewe kijana unaweza ukaiboresha zaidi hiyo biashara na ikakutoa hapo ulipo ukaenda sehemu nyingine, au sio bana? Na ndio dhamira ya hichi kipindi, kukuamsha wewe kijana. Lakini pia kuna mataasisi tofauti tofauti ambao wanaweza kutusapoti kama wakigundua kwamba tu hichi tunachokifanya kinaingiza mkwanja, au sio bana? Je, wana bima wanangu? Je, wana akaunti wanangu za benki? Je, wana mikopo wanangu? Kwa hao ni maswali pia kwenye mataasisi watambue na wajiulize. Kama hawana basi time ndio hii hapa. Wanangu kibao hawana hizo mambo, au vipi bwana? Wanangu kibao hawana elimu ya biashara, si ndio bana? So point ya msingi, Msiri na Wana kutoka TBC2 hii hapa. Tunataka kusema wana ni kuwa na mchongo, na mchongo ndo huu hapa. Nimekuleta katika funga mwaka anko kama kawa. Tunamalizia basi kipindi, mtuma hata salamu basi.
Asalamu alaikum, mimi jina langu naitwa Hussein Hamadi ya utani mwana FA.
Ah, FA.
FA. FA.
Hebu tupe ngoma moja ya mwana FA bwana, anakuangalia hapa TBC2. Twende.
Sidhani tu ninazidi, tunafanya kazi ndani ya feri, hatuna hela, tunajituma. Kama ndio hii habari, ndio hii TBC tunaikubali.
Ah, FA LSA. Oh, oh, amemwona FA huyo. Yes, mwana FA yeyo. Mwana FA huyo, mwana FA huyo, mwana FA. Oh. Mwana FA noma, wanangu we. Oh, mimi nimemaliza. Bwana, mimi ndo namaliza kipindi. Big shout out sana kwa cameraman wangu Magaria. Big shout out sana kwa cameraman wangu Grace au vipi bwana? Editor Mukasa au vipi bwana? Chief editor kabisa huyo hapa. Big shout out pia kwa producer Mwasu Mpole. Ai, host wako mimi naitwa Msiri Brain. Wana nikuwa na mchongo, mchongo ndo huu hapa. Nimekuleta sehemu ambayo we mwenyewe utaona kwamba hii kumbe mimi nachelewa, kuna wanangu washachukua hatua. Hatua ni wewe mwenyewe, au sio bwana? Tuchekiane wiki ijayo, tunamaliza mwaka 2023 tunaingia 2024. Point ya msingi ni kwamba umejipangaje kuingia 2024? Biashara yako iko vipi? Unamaliza chuo, umemaliza chuo, bado unaendelea kumtegemea mzazi? Sio kesi. Kama mzazi ana madusko, mtegemee mwanangu. Kama umetoka maisha yetu kama haya, basi jiangalie mwenyewe. Cheki kipindi hichi hapo, kutana na madini, kikupe moyo, kikupe nguvu pia kwamba wewe unaweza. Wanangu, nadhani umewaona sehemu tofauti tofauti, wengine wale pale ndo wanasafiri, au sio bwana? Oi, nitaongea mpaka kesho. Cha msingi ni kwamba Merry Christmas and Happy New Year 2023 kwangu mimi namshukuru Mungu.
Nimeshinda tuzo ya Best Digital Content Creative of the Year kupitia hichi kipindi unachokiangalia sasa hivi. Je, mwakani itakuwaje? Itakuwa ni mazishi wanangu. Mimi nishajipata eh? Je, na wewe inakuwaje? Acha kuzungumzia maisha ya watu. Ingia vaa magwanda tukapige mchongo, au sio bwana? Tuchekiane wiki ijayo nitakuwa wapi, nitakupea kwenye chimbo gani. Mimi naitwa Msiri Brain. Big shout out kwa MK Papi, big shout out kwa YG Designer amenipa guu dundo, ila hapa chini ya mguu kuna mguu. MK Papi ametisha kabisa, kanivalisha kaka yake, au sio? Au ni wana ambao wanasupport mchongo. Big shout out kwa Simon, big shout out kwa mama la mama pia, na yeye ananifanya akili yangu iwe fresh nini, nije nifanye vitu ambavyo Tanzania na serikali yangu napenda. Big shout out kwa rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya vitu ambavyo tunaishi kwa amani, michongo ipo, mabarabara yako fresh au vipi? Serikali yangu pia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Big shout out kwa Zakayo Shushu, ni huyu ndo founder wa Young CEO Awards au vipi bwana? Big shout out kwa wewe mfanyabiashara. Big shout out kwa wewe Mtanzania. Big shout out for all the world. Ai bana, ciao, wiki ijayo. Tandale, Magomeni, Kinondoni, Masaki.
Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.